Zoa is the way to go.
Kwa majina naitwa Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Pia nipende kusema kwamba kwa nini nimekuja hapa kwenu ni kutokana na natengeneza vipodozi vya asili ambavyo vinatumia mazao ya nyuki pamoja na matunda, na vipodozi hivi vimeonyesha umaarufu mkubwa sana wa kuweza kusaidia ngozi, si za kwetu tu, hata na nyinyi ambao mna ulemavu wa ngozi. Leo nikasema nije kwenu ili nije niwape hii elimu kwa wale ambao hawajatumia hivi vipodozi, kwamba vipo vipodozi ambavyo vitaweza kukusaidia, vipodozi vya nyumbani, vipodozi vya Kitanzania ambavyo havichubui, vinatumia mazao ya nyuki pamoja na matunda na vinailinda ngozi yako. Pia hata ukitembea kwenye jua utakuwa salama tu. Kwa maana moja ama nyingine, ningependa kwanza Sefu mwenyewe ndio shuhuda nambari 1 aweze kutoa hiyo shuhuda, awaelezee kwamba hivi vipodozi alivyotumia, je, vilimsaidia au havikumsaidia, ili aweze kukuhamasisha na wewe ambaye una ulemavu wa ngozi kama wake uweze kutumia hivi vipodozi. Karibu Sefu.
Kama tunavyosema havina chemical yoyote, zaidi ni sisi wenyewe tunatakiwa tufuatilie taratibu zote ambazo za kuweza kujilinda na ngozi yetu. Huwezi kujilinda na ngozi yetu bila kutumia Grace Products. Unaona? Kwa kweli naweza nasema namshukuru kwa haya ile ambalo aliokusudia. Kwa Mungu nasema ambariki kwa hili yote. Kwa moja narudia tena, moja ya watumiaji vipodozi hivi ni mimi mwenyewe, na sijapata kuathirika na chochote zaidi ya kuwa vizuri zaidi.
Kwanza hii Grace Production kwa hapa East Africa hamna. Hii ni product nambari 1. Nafikiri Burundi, Rwanda, Kongo, Sudani Kusini pamoja na Kenya na Uganda. Lazima muwe macho na hii bidhaa, muipokee kwa juhudi, kwa bidii na muendelee kuwaelimisha watu. Na nini urembo, mtu unajipaka mafuta unanukia vizuri na watu wanapona kabisa. Kama wagonjwa hawa wenye matatizo ya ngozi, sio lazima awe albinism, hata awe mtu wa kawaida. Tunawaomba Watanzania wote, tunawaomba Grace Production inunueni kwa wingi, wekeni ndani na madukani zinapatikana kwa bei nafuu, tena bei nafuu kuliko mafuta aina yoyote. Tunawaomba, huyu ni mjasiriamali Mtanzania, pendeni mali ya Watanzania. Asanteni sana.
Mimi ninachotaka wavitumie tu, kama vina watu ni bidhaa nzuri na Tanzania haina chemical, naomba wavitumie vizuri tu, kwa sababu haya madawa mengine wanaweka na chemical nyingi na nini, inaweza zikakuathiri mtu.
Zoa is the way to go.